السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza kabisa twaziregesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ama kwa neema mbalimbali alizotuneemesha nazo, neema zilizodhihiri na neema zilizofichika, neema tunazozijua na tusizozijua. Katika zote hizo twamshukuru Mwenyezi Mungu tukisema alhamdulillah. Kadhalika twahimizana kwamba tukithirishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kadhalika twahusiana kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwani kufaulu kwa hakika duniani mpaka kesho akhira ni kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tabia mzuri ndizo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuzifundisha, na Mtume ametutaka Waislamu sote tuwe ni wenye tabia mzuri, bali wanazuoni wamefikia mahali wakatuambia kwamba hii dini yetu ya Uislamu yote ni tabia mzuri, na yoyote anayekufundisha wewe tabia mzuri, huyo yuwakuzidishia wewe katika dini yako, kwa sababu dini yetu ya Uislamu ni tabia mzuri. Tabia mbaya si katika dini yetu ya Uislamu, si katika mafunzo ya Mtume, wala si katika mafunzo ya yoyote katika wanaolingania kwa Mwenyezi Mungu. Tabia mbaya zimekatazwa. Muislamu hafai kujipamba na tabia mbaya. Na pamoja na kwamba tabia hizi mbaya ni nyingi ambazo Muislamu hafai kuwa nazo, lakini sisi leo tunataka tuizungumzie moja katika hizo ambayo ndiyo tulioikusudia katika hii siku yetu ya leo, jambo ambalo katika Qur'ani limetajwa sehemu kadha wa kadha na limeitwa jina la al-ghurur. Al-ghurur ni miongoni mwa tabia mbaya ambazo Muislamu hatakiwi kuwa nazo na Muislamu hatakiwi kujipamba nazo. Al-ghurur.
Yoyote yule ambaye tabia hii yeye anayo, basi moja kwa moja atakikaniwa aiondoe, kwa sababu itakwenda kumtumbukiza katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ghurur. Al-ghurur ni nini? Al-ghurur ni ile hali ya mwanadamu inayompitia katika moyo wake, akawa yuwajiona kwamba yeye ana ubora kuwaliko wenzake kwa neema fulani alizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa jambo, Mwenyezi Mungu amempatia uzuri, Mwenyezi Mungu amempatia mali, ama amempatia chochote alichompa. Yeye hakukitumia kitu kile iwe sababu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, bali akaitumia neema ile ya Mwenyezi Mungu kwa kujiona nayo juu ya wengine na kuwakalia juu wengine kwamba mimi nina hichi, nyinyi hamuna. Hii ndio al-ghurur. Kwa lugha nyingine, kama inavyoitwa kwa lugha yetu ya Kiswahili, kuhadaika, kudanganyika, ama mtu kujighuri yeye mwenyewe kwa kudhania mimi niko hivi, kumbe yeye hayuko vile, bali ni mwanadamu dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukienda katika Qur'an utaona ziko baadhi ya aya ambazo zaonesha ya kwamba sifa hii watu walikuwa nayo na haikuwa mzuri kwao, na hata kwako pia ukiwa nayo haitokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu akikuneemesha kwa jambo, Mwenyezi Mungu akikupatia neema miongoni mwa neema zake, itumie ile neema katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na usiitumie katika wewe kughurika, wewe kudanganyika, ukawa waona ni kama ambaye ulijipa wewe ile neema, ukawa waona ni kama ambaye uliipata kwa kuwa wewe ni wewe, ukasahau kwamba aliyekupatia neema ile ni Mwenyezi Mungu, wewe ukawa wawadharau wengine kwa sababu ya ile neema aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea mambo yaliyotokea baada ya Nabii Musa alayhi salam. Alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahu mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atukumbusha kwamba baada ya Nabii Musa kwenda mbele za haki, Jalut ambaye ni miongoni mwa wafalme waliokuwa wakati huo, huyu Jalut alikuwa akiwadhalilisha wale Bani Israeli, akipora mali zao, akiwashika mateka, akiwasumbua kwa namna hii na nyingine, kwa sababu yeye ni mfalme na yeye ana jeshi, na wale Bani Israila wao bado hawajakuwa na uwezo kama wake. Wale Bani Israila walipoona huyu bwana amezidi kututesa, wakamfuata mtumi wao. Mufassiruna wasema alikuwa akiitwa Shamwil. Wakamfuata kwenda kumwambia, twakuomba na sisi utuwekee mfalme atakayetuongoza kwenda kwenye vita, tukapambane na yule adui yetu. Yule mtumi wao akawaambia, nyinyi musije mukaandikiwa vita muende ndio mukaanza kukimbia mukawa hamutaki kwenda.
Wakawa mwambia, kwa nini sisi tukimbie? Kwa nini tusiende wakati twashikwa mateka, twatolewa kwenye miji yetu, watoto wetu wadhalilishwa, sisi lazima tutakwenda. Aya iliyofuatia Mwenyezi Mungu asema, waqala lahum nabiyuhum, yule mtumi wao sasa akawaambia wale Bani Israil, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Mwenyezi Mungu amewaekea mfalme wenu atakayewaongoza ni yule bwana aitwaye Talut. Talut hakuna hata mmoja katika wao aliotarajia kuwa Mungu atamchagua Talut. Kiwao waliona atakayechaguliwa ni yule mwenye mali, atakayechaguliwa ni yule mwenye wafuasi, atakayechaguliwa ni yule mtu ambaye ana mwili. Kwa hiyo wakaona hivi ndio vipimo vya mtu kwamba atachaguliwa na Mungu. Akachaguliwa mtu ambaye hana lolote katika hayo. Walipoambiwa kwamba huyu ndo alochaguliwa, wakaanza sasa kutoa hoja kwamba hapana, wakaanza kuelezea sababu zao za kwamba huyu sisi hatumkubali. Hizo sababu ndizo ambazo twazitaka ili tuone namna gani watu walikuwa wakidanganyika na wakighurika. Wakamwambia yule mtumi wao, anna yakunu lahu almulku alaina, ataweza vipi bwana Taluti kuwa mfalme juu yetu? Ataweza vipi? Wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, ilhali sisi ndio wenye haki zaidi ya huo ufalme hata kumliko yeye. Kwa nini sisi tuna haki na ufalme kumliko yeye? Walam yu'ta sa'atan min almal, kwa sababu yeye hakujaaliwa hata noti moja hana, hakupewa mali. Na sisi wenye mali ndio tunaokaa juu kuliko wale ambao hawana mali. Wao wakachukua kipimo kwamba mali ndiyo sababu ya mtu kuchaguliwa, ambapo hii yaonesha kwamba kwa wakati huo wao walikuwa wakiona yule mwenye mali ndiye ambaye ndiye kila kitu huyo. Kwa hiyo ilikuwa zile mali zao zikiwa hadaa, mali zao zikiwa ghuri, wakiona ya kwamba kwa mali hizi ambazo Mungu antupa kila kitu tutakaniwa tuchaguliwe sisi. Al-ghurur ni katika mambo mabaya sana Muislamu akiwa nayo. Mtu ikawa yuwajiona, na ukimwangalia anachojiona nacho ni neema ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama kweli wataka ujione, si utafute chako ambacho si cha Mungu, upewe na Mungu, kisha urudi uwadharau wengine kwa sababu ya kile ulichopewa na Allah. Hiyo ndiyo maana kamili ya al-ghurur. Lakini wacha upande huo wa Talut, na kisa chake ni kirefu, ila tulikuwa tupataka pale mahalu shahid. Nenda sehemu nyingine katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume ameketi na masahaba. Masahaba wakawa wamuelezea Mtume kumhusu mtu fulani ambaye ni hodari katika vita na ni hodari katika ibada. Ukimtia kwenye jihad, kama tunavyosema, utakoma wewe, na ukimtia kwenye ibada pia utakoma wewe, kwa namna alivyo hodari na alivyoshupavu. Wakati masahaba wamuelezea Mtume kuhusu huyu mtu, Mtume kawaambia, mimi mbona simkumbuki? Wao wakawa wajaribu kumfafanulia, ni fulani, ni fulani. Ghafla yule mtu akatokea, yuwaja yule. Wakamwambia Mtume, yule bwana ni yule kule ya Rasulullah, yuwaja. Mtume alipomwangalia akamwambia masahaba, lakini mbona mimi namuona kwenye uso wake kuna paku la sheitani? Lakini ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, mimi kila nikimwangalia uso wake yule namuona una paku la nani? La shaitani. Wale bwana akaendelea kuja, Mtume akamwita. Alipokuja mbele ya Mtume, Mtume akamwambia, ulipokuwa waja, roho yako na moyo wako si vilikuwa vakwambia kwamba wewe ni mbora kutuliko sisi sote tulokaa hapa?
Yule bwana akamwambia Mtume, naam, moyo wangu ulikuwa unaniambia mimi ni mbora kuliko nyote hapa. Mtume akamwambia nenda. Ile jihad anaosifiwa nayo na zile ibada anazosifiwa nazo zimemghuri, zimemdanganya mpaka amekuwa akiona watu wameketi huona wale nini bwana, wale hawajanifika, wangelijua usiku ninavyoamka, wale watasema nini mbele yangu, wangeliniona kwenye vita ninapopambana. Ajiona yeye ni mbora kuliko watu wote, mpaka hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ajiona yeye ni mbora kuliko yeye. Akaingia akatafuta mahali kando mwenyewe, akafunga swala, ikawa swala. Mtume akamwambia masahaba, nani atakayekwenda akamuua yule? Sayyidina Abubakar akasema mimi nitakwenda. Mtume akamwambia sawa. Akaenda, alipofika akamuona ile ibada namna alivyotulia, akarudi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sikuweza kwa namna alivyomakinika kwenye ibada yake. Mtume akauliza, nani mwingine atakayekwenda akamuua? Sayyidina Umar akasema mimi. Alipokwenda na yeye akarudi kama Sayyidina Abubakar, ya Rasulullah, namna anavyofanya ibada bwana, mimi nimeshindwa. Mtume akauliza, nani atakayekwenda kamuue? Sayyidina Ali akasema mimi ya Rasulullah. Mtume akamwambia ni wako ukimpata. Alipokwenda akarudi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sikumpata. Mtume akasema aloyasema mpaka mwisho wa hadithi. Lakini wapi tulipokuwa tupataka sisi? Tulikuwa tupataka kwamba zile ibada zake zimemdanganya, akawa yuwaona kwamba yeye ni mbora kumliko mtu yoyote. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho tunataka tukifafanue leo katika dakika chache zilizoko mbele yetu ni hii al-ghurur. Ni namna gani Muislamu hafai kuwa nayo sifa hii. Mwenyezi Mungu akikuneemesha kwa neema yoyote, usiione ile neema ndiyo sababu ya wewe kujiona umewakalia juu wengine. Usiione ile neema ni sababu ya wewe kuwaona wengine wote hawafai, ufae ni wewe. Huko ndiko kudanganyika, huko ndiko kughurika. Na hii alghurur, kughurika, ni katika sifa ambazo Muislamu hatakani kuwa nazo. Hata ukafikia daraja ya juu namna gani, usidanganyike kwa daraja hiyo. Hata ukajaaliwa neema za namna gani, usidanganyike na neema hizo. Ujue ya kwamba yule aliyekupa ana uwezo wa kuzichukua akampa yule ambaye ulikuwa wamuona hajapewa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndo aliyopenda wewe akakupa, yeye hakumpa. Kwa hiyo usizitumie kwamba za kufanya wewe kuwa mbora juu yake. Ndugu zangu, katika Qur'an kuna baadhi ya aya ambazo zaonesha madhahir ya hili jambo tunalolizungumzia leo la al-ghurur. Mapambo, yani namna fulani ukimwona mtu wamjua yule ameghurika, yule amedanganyika. Namna fulani ukimwona mtu wamjua yule amedanganywa na yuwajiona bora kuwaliko Waislamu wenzake. Na miongoni mwa namna hizi ni kama ilivyo katika surati al-Isra, wakati Mwenyezi Mungu aliposema wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Utakapomwona mtu atembea ule mwendo wa kudunda ule na ule mwendo wa kujiona na kujisikia kwamba hakuna lolote. Wewe ukimwona mtu na mwendo wa sampuli ile, wala usiulize, wewe jua yule ana alghurur, yule amedanganyika na yuajiona yeye ni mbora kuliko watu wote anaopishana nao. Wewe ukapatana na mtu njiani, namna anavyotembea mpaka wewe wasongea kando umpishe yeye apite, kwa sababu namna anavyokuja yuaja kwa shari, ni kana kwamba yuwakwambia nataka tupigane vikumbo alafu tupigane. Kwa nini tumepigana vikumbo? Sasa wewe wakaa kando, haya pita. Watu sampuli hiyo ambao wanavyotembea ni mwendo wa kujiona, mwendo wa kujisikia, wewe jua kwamba hawa watu wamepatwa na alghurur, wamedanganyika na mwisho wao utakuwa mbaya wasipoliacha jambo hilo. Madhahari ya pili ni wakati utakapomwona mtu ana tabia ya kuangalia kando wakati anapoangaliwa. Wewe ukimwangalia yeye ili umpe heshima, yeye huangalia kando kukudharau wewe kwamba hawezi yeye kukutana na wewe wala kukuangaliana na wewe. Hata ukionana naye hujauza sura kando kama namna ya mtu aliyeudhika kwa kukuona wewe. Na haya utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika suratu Luqman, wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Usiwajeuzie watu kitefute chako. Mtu akuita wewe kuzungumza naye ama amekuja kuelezea mambo yake, wewe ukawa angalia kando, kama vile ambavyo huyu bwana yuanisumbua, huyu si mtu wa kuzungumza na mimi hapa, ukawa wewe wajiona ni mbora kumliko yeye. Jambo hilo la ashiria kwamba huyu mtu ana madhahiru al-ghurur. Kadhalika, jambo la mwisho katika jumla ya madhahiru al-ghurur ni wakati utakapomwona mtu sauti yake kila wakati iko juu kwa kuwasomea wengine. Nini bwana, sisi tuko tayari kwa lolote, usilete maneno yako hapa, mimi nitakuvunja vunja. Yani kila kitu yeye huwa yuaonesha kwamba yeye ndiyo mbabe, yeye ndiyo kila kitu na hauwezi kusema kitu mbele yake. Hawa watu na mifano wa hawa, tumependa kutaja hizi sampuli tatu peke yake, ni sampuli ambazo ukiziona fahamu kwamba huyu mtu ana alghurur, amedanganyika. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Akhira, hiyo nyumba ya akhera ambayo ni pepo, Mwenyezi Mungu asema tutawapa wale ambao hawaleti ufisadi ardhini wala hawataki kukalia juu ya wenzao, hao ndio ambao tutawapa akhera. Na wewe ukimwona mtu mwendo wake ni wa kujiona, sauti yake ni ya juu, yuwajeuza kitefute chake ukizungumza naye, huyu ni katika wale ambao yuriduna uluwan fil ardi wa fasada, wataka kuwa wao ndio wako juu ya wenzao. Na akhera si ya watu hawa. Pepo ni ya wale ambao wako chini ya wenzao, hata kama wako juu yao. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha, inna Allaha auha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Mtume asema Mwenyezi Mungu ameniletea wahi mimi, jamanini kuweni wanyenyekevu, mpaka mtu asijifakhirishe juu ya mwenzake, hata kama hizo fahari anazo, hata kama mambo ya kujifaharishia anayo, lakini asijifakhirishe juu ya mwenzake. Ili nini? Asiwe yafikia mahali pa kudanganyika kwa zile fahari anazojifakhirisha nazo. Mmoja katika waja wema asema, mimi niliwaona waliopita, akiwakusudia masahaba. Mtu katika masahaba yuko juu ya farasi, ile fimbo yake ya kumgusia yule farasi apate kwenda imemwanguka. Huona uzito kumwambia mwenzake niokotee unipe. Hushuka yeye juu ya farasi akenda akaiokota akarudi akapanda. Yuakimbia nini? Asimwambie mwenzake nipe. Yuakimbia asiwe yeye yuwajifakhirisha juu ya mwenzake. Yuakimbia asiwe yeye amedanganyika kuona niko juu nitakuwa mimi naamrisha wengine. Yuakimbia asiwe yeye yuadanganyika na zile neema kwa kuwa yuko juu ya farasi wengine hawana, akawa yajiona yeye ndio kila kitu. Mtu yuashuka pale alipo kwa sababu tu ya kuokota, na alikuwa na uwezo amwambie mwenzake nisaidie na hicho kijifimbo unipatie, lakini atashuka yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atutaka tuwe wanyenyekevu na tusidanganyike kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia nacho.
Ndugu zangu, tuelekee katika sehemu yetu ya mwisho ya kukamilisha huu ufafanuzi wa khutba ya Ijumaa tutakayoitoa kwa lugha ya Kiarabu. Miongoni mwa mambo ambayo humfanya mtu akaghurika na Muislamu akiyasikia haya na ayaepuke, jambo la kwanza ni shaitan na tamaa. Kuna watu zile tamaa namna zilivyowajaa, tamaa za kila jambo huwafanya wao wakadanganyika, ikawa yuamuona mtu ambaye hana tamaa kama zake, huyo mtu hajui kitu. Akadanganyike, ikawa yuamuona mtu ambaye hana mawazo ya kuwa kama vile yeye alivyokuwa, huyo mtu hajui lolote, ameghurika kabisa. Na sheitani hapo akamvamia, akamtiatia yule mtu, akawa yajiona mimi ndio mwenyewe kwa zile tamaa alizonazo. Nenda ukasome katika surati Al-Hadid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum watarabbastum wartabtum wa gharratkumul amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Siku ya Kiyama watu watawaona wenzao wale wako katika rehma, wale wale wako sehemu mzuri, watatamani na wao wawe kule kwa wale wenzao, wataanza kuwapigia ukelele, jamaa, alam nakum maakum, sisi tulikuwa na nyinyi duniani, njooni mtuponye tuingie huko, simakumbuka tulikuwa pamoja. Wale wakule watawaambia hawa, bala, tulikuwa pamoja kweli, tukumbuka kabisa. Lakini nyinyi fatantum anfusakum, mulizifitinisha nafsi zenu, yani mulijitia katika mambo ya unafiki. Watarabbastum, nyinyi mulikuwa mkingojea waumini wapatwe na matatizo. Wartabtum, nyinyi mulikuwa na shaka na hii dini ya Uislamu. Wagharratkumul amani, na tamaa ziliwahadanyi. Wale watu wa kule waambia hawa huko, gharratkumul amani, tamaa ziliwadanganya, mulikuwa na tamaa nyingi mpaka mkasahau kwamba kuna Mungu. Ukipata bado una tamaa upate tena, ukipata bado una tamaa ukusanye tena. Basi Mwenyezi Mungu amekujalia hutosheki wewe, kila uchapo wataka udhulumu watu, wataka unyang'anye watu, wataka cha yule kiwe chako, mpaka yule maskini mkate wake pia watamani uchukue wewe uule wewe, kwa zile tamaa namna zilivyokupata. Tamaa nyinyi ziliwadanganya. Kwa hiyo leo msituone tuko huku mkataka muwe huku. Sisi hatukuwa na tamaa, nyinyi tamaa zimewafikisha hapo. Tamaa ni mojawapo wa sababu za watu kudanganyika katika hii ardhi. Kwani ni wangapi ambao leo hii sisi tumewaona? Mtu husema Mwenyezi Mungu akinipatia nita nita nita, akataja mambo mema matupu, hangoja apewe. Hata msikitini humuona, ngoja apewe uone namna atakavyobadilika, mpaka utajiuliza ndiye huyu yule aliyokuwa akisema atapewa, akipewa atakuwa hapa, hatoki hapa, ndiye huyu ama mwingine? Zile tamaa zimempata. Mimi inshallah Mungu akinijalia utajiri, nitajenga misikiti. Wewe shukuru Mwenyezi Mungu amekujalia Muislamu. Wewe wajua ukiwa tajiri utakuwa hali gani? Waweza ukawa kama Thalaba ibn Abi ibn Hatib, ukawa ndio mwanzo umekuwa mtu wa motoni kwa ule utajiri uliojalia. Tamaa. Kisha aya ikamaliza, wa gharrakum billahi algharur, tamaa ziliwadanganya na shaitani aliwadanganya, ikawa yuwaambia huku huku ndiko kwenda, msirudi nyuma, twendeni twendeni, tusirudi nyuma. Tamaa zenu leo zimewaingiza hapo katika majuto, mwatamani muwe upande huu wetu tulioko. Na ndiyo maskini ikawa atakikaniwa yeye amshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yuwaswali, amshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yuwafanya ibada, wala asisumbuke kuwaona watu kwamba sijui huyu amejenga yule amenini. Roho macho yamtoka. Haukuambiwa usitamani, lakini usifikie mahali hupati raha ya kula wewe.
Kila ukiketi, mimi nitakuwa lini na mimi namna ile. Kila ukiketi, na mimi nitafikia lini pale, ukawa huna raha tena. Mwenyezi Mungu aweza kufungulia kisha ndio akawa majuto kwako. Tamani katika sampuli za ama sababu za mtu kughurika na kudanganyika akajiona yeye sasa amewapita watu wote. Katika jumla ya sampuli hizo ni alghina ba'da alfaqr, Mwenyezi Mungu kumjaalia mtu utajiri baada ya kwamba alikuwa maskini. Kuna watu wanapojaliwa utajiri na alikuwa ametoka kwenye hizi hali zetu za umaskini, basi sahau wewe, hata kupita kwambia asalamu alaikum, huona kwamba sasa mimi itakuwa napoteza pumzi zangu na nguvu zangu, mimi wa kumwambia yule salamu alaikum. Akadanganyika kabisa kwa ule utajiri, yani ukamtoa kwenye timing. Na ndio ukaambiwa ukimwomba Mungu wewe utajiri muombe, lakini utajiri ambao hautokutoa katika timing yako. Ulikuwa waswali swala tano kwa wakati, muombe Mungu akikupa utajiri uwe bado waswali swala tano. Isiwe ule utajiri utakuwa sababu uwe sasa hata moja upati tena, ubakie pale pale katika ile timing yako ya ibada, pale pale katika timing yako ya kukaa sawa na watu wengine. Ulikuwa waweza kukaa na sisi, waweza kuzungumza na sisi, na Mungu akikupa pia ukae na sisi na uzungumze na sisi. Isiwe sisi tumekuwa ni tabaka ya chini, wewe umekuwa ni tabaka ya juu. Kisa na sababu ni mali tu, eti umejaliwa mali. Nenda katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sehemu kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Fussilat, wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li. Kuna watu Mwenyezi Mungu asema tukimpa utajiri baada ya umaskini aliokuwa nao, husahau kwamba ampewa na Mungu, akasema hunu utajiri hunu ni kwa sababu ya bidii yangu. Wama adhunnu sa'ata qa'ima, na kwa utajiri huu mimi sioni kwamba kuna kiyama bwana. Maneno tu hayo, hakuna kiyama cha leo wala kesho. Akafikia mpaka kusema kwamba yeye akiregeshwa kwa Mwenyezi Mungu, wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, mimi hata siku ya kiyama kama iko basi takwenda kutiwa peponi. Utajiri kama huu hata sifanani kutiwa motoni. Sasa ikiwa sisi matajiri tutatiwa motoni, alafu peponi kutatiwa kina nani? Kwa hiyo kwa hunu utajiri hakuna kiyama, na kama kiko mimi huwa peponi. Wakadanganyika kabisa. Nenda sehemu nyingine katika Qur'ani, katika Surat Al-Kahf, Mwenyezi Mungu alipokuwa akitaja mfano wa wale watu wawili, wadrib lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binahlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Mwenyezi Mungu aeleza watu wawili, mmoja tulimpatia mabustani mawili, mashamba, wa hafafnahuma binakhl, yamejaa mitende, kando yake kuna makulima mwenyewe riziki yake mzuri. Tilka aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a, yote mabustani mawili mashamba yanatoa mazao, wala usiulize namna anavyotoa mazao. Na baada ya toa mazao, wafajarna khilalahuma nahara, na kuna mto pale wapita. Yani ni raha, ukiingia katika ile bustani wewe hutaki kutoka, kwa namna alivyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani yasema watu wakineemeshwa usahau. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman, hujisahau mtu. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. Ndio mwanadamu alivyo. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwenyezi Mungu ameashiria mbali mbali mifano hii. Mtu akipata huzuia, wa idha massahu alkhairu manua, hataki kupeana. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid. Mwanadamu hana mfano Mwenyezi Mungu akimpa. Huyu bwana ana mashamba mawili, amwambia mwenzake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, chana na mimi bwana, mimi ndio mwenye mali kweli kweli, na uko nyuma nina watu, nina wafuasi, kwa ile pesa nilionayo nikikohoa tu watu milioni wako hapa niuliza, una nini mheshimiwa, vipi kwa ile pesa?
Kisha endelea kusema ule mtu, wama adhunnu saata qaima, na kwa haya mashamba nilionayo riziki nzuri, hakuna kiyama bwana. Hicho kiyama mwakitaja nyinyi tu, sisi mbona hatujawahi kusikia lolote kuhusu kiyama? Hakuna kiyama. Na hata nikirejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, basi mimi bado huko nitakuwa na daraja mzuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kunipa. Wala irruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, nitakwenda kupata na mengine mazuri mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mambo kama haya ndiyo mambo ambayo humfanya mtu akawa na dharau kwa wengine na akadanganyika. Kwa vijilaki vitano wewe wadanganyika, kwa mabilioni wewe ungekuwa vipi? Wewe ulikuwa hapa twakujua huna chochote, Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata pasipoti ukasafiri. Kwa kule kusafiri mtu hugeuka akawaona walioko huko hawana maana wote, mpaka ule rafiki yake akizungumza naye mazungumzo sio mwambia jamaa, tujitumeni, tujitumeni, tutafuteni, kana kwamba yuamwambia kwa upande mwingine, mmelala nyinyi huko, sisi huku bwana ndio tunaojua. Wewe wadanganyika na nini wewe? Mwenyezi Mungu ameuliza katika Qur'an, ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Wewe wadanganyika na nini? Kipi kikudanganyacho hasa? Hebu sema kipi wadanganyika mpaka wamsahau Mungu? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak. Wamsahau Mungu aliyekuumba wewe akakufanya sawa sawa, akakulinganisha maumbile yako, na akitaka kukugeuza maumbile yoyote atakugeuza. Wewe wajiona kwa kitu gani? Wadanganyika na nini mwanadamu wewe? Kipi kikudanganyacho? Kwa sababu tu umejaliwa utajiri. Sasa usidanganyike kabisa. Muislamu hafai kuwa na al-ghurur. Na kadhalika miongoni mwa sababu za al-ghurur ni alwadhifa. Kuna watu kule kupata kazi huwadharau wasio na kazi, huonekana kwamba sasa mimi ndio nishafaulu, wasio na kazi wote hawana maana. Ndio yule bwana mmoja katika shuara akaandika, innal wadhifata la tadumu liwahidin in kunta fi shakkin fa aina al-awwalu. Kazi haidumu kwa mtu bwana, na ukiwa huamini yule aliyokuwa kwenye hiyo kazi kabla yako yuwapi? Mbona umeipata wewe? Kama kazi mtu akiipata yadumu sana kwake, yule aliyokuwa hiyo position yako yuwa mpaka yeye alipokufa ama alipoondoka ukaipata wewe, maana yake ni kwamba hata wewe pia utaondoka, ataipata mwingine. Kwa hiyo isikudanganye hiyo kazi yako ulioipata. Asema faghris li nafsika fil hayati fadaila fa idha uzilta fa innaha la tu'zalu. Ifundishe nafsi yako tabia mzuri. Kule kwenye kazi ukibwa kalamu ake kwa mwingine, tabia zako mzuri unazo, watu wote pale kazini watakuwa wakikutaja wewe, ah, mashallah alikuwa bwana alionewa hivi na hivi, kwa sababu zile tabia zako mzuri. Usifanye ile kazi ikakudanganya, bali weka tabia mzuri pale. Ndugu zangu Waislamu, sampuli hizi ni nyingi na asbabu hizi ni nyingi. Kuna ambao kudanganyika kwao ni kwa sababu ya uzuri walojaliwa. Kuna ambao kudanganyika kwao ni kwa sababu yuko karibu tu na watu maarufu. Kwa kuwa yeye yuko karibu na fulani mwanasiasa, labda fulani pengine ni shekhe, fulani pengine ni mtu kiongozi, basi akaona mimi kama mimi ni nani, aweza kukuambia lolote, kisha akwambia utanifanya nini bwana, kisa na sababu yuko karibu na wale watu wenye vyeo. Katika sampuli hizo ni mtu kuwa karibu na waja wema. Kuna watu hudanganyika kwa sababu yuko karibu na doktor fulani, yuadanganyika kwa sababu yuko na alhabib fulani, yuko karibu na mwanachuoni fulani, basi akaona wewe utaniambia nini, mimi ndo ninayembebea viatu, wewe utaniambia nini, mimi ndio ninayeketi mbele yake nikasoma zile hadithi. Akawa yuadanganyika kisa na sababu yuko mbele ya yule mwanachuoni kila wakati, ama yeye ndo anayemfulia nguo. Kuna ambao kudanganyika kwao ni kwa sababu ya amali zao. Kwa kuwa mimi na swali nikipita pale katika ile maskani siwezi hata kutoa salamu, wale kwanza hata mimi sifai kuwasalimia, hata waswali kama. Akaona yeye ndio yeye, amedanganyika kabisa kwa ile swala anayoswali.
Kuna ambao kudanganyika kwao ni kwa sababu ya uwezo wa kidunia Mwenyezi Mungu aliowapa. Ana mali, ana mabiashara, ana hili, ana lile, akaona watu wote mimi naweza kuwaambia lolote na hakuna atakayeniambia kitu. Na kuna ambao kwamba kudanganyika kwao ni kwa sababu ya kwamba wao sasa wameona sisi katika hii dunia hatuhitaji mtu, mali tunazo sisi, hatuhitaji mtu sisi, watu ndio wanaotuhitajia sisi. Lakini katika jumla ya njia zote hizi, Muislamu hafai kuwa na tabia ya al-ghurur kabisa, bali Muislamu atakaniwa ile neema alioneemeshwa na Mwenyezi Mungu aichukulie ni sababu ya yeye kuwa sawa na wengine na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na sio yeye kuwa juu yao kwa yoyote katika sababu za yeye kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa haya atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.